Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu. Sasa moja kati ya bato kubwa sana ambayo inaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Zuchu kutoka pale WCB. Ifahamike tu kama ulikufahamu, Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao walikuwa tayari washaikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anafahamika kama Dylan. So kulikuwa kuna mvutano kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Yote hii ni kuhusu kumkataa yule mtoto. Diamond alishakataa mara kadhaa na kusema kwamba kuna uwezekano yule mtoto asiwe wa kwake, lakini akamwambia Hamisa Mobetto ikiwezekana waende kupima DNA, na mara kadhaa Hamisa Mobetto amekuwa akikataa kwenda kupima DNA, na Hamisa alikuwa na sababu zake na kusema kwamba kama anataka kupima DNA basi wapime hapa hapa nchini Tanzania, lakini Diamond alikuwa anataka waende kupima nchini South Africa, na hii ndio ikawa inaleta mvutano mpaka Diamond kususia kutoa huduma za mtoto. Lakini sasa hivi wameamaliza haya yote na wako sawa. Diamond sasa hivi anawasiliana na Hamisa vizuri na tayari tumeanza kuona Dylan ameanza kufika pale nyumbani kwa Diamond, lakini pia Mama Dangote aliweza kuwakalisha chini kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu ili kuyamaliza yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini sasa hivi kinachotokea kimebadilika kwa upande wa Zuchu. Wakati wa Mama Dangote alivyowaita kukaa kuyazungumza, alikubali kuyamaliza, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto kama bado hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu aliposti post yake Instagram na kumpiga dongo Zuchu na kusema kwamba yeye na Diamond ni wazazi, kwa sababu kama ni wazazi wenyewe wanasema siku zote wazazi hawaachani na muda wote anaweza kumchukua Diamond. Na amesema kupitia Insta story yake Hamisa Mobetto kusema kwamba Diamond kwake apindui, achomoki, kwa sababu tayari yeye ana damu yake, kwa sababu amezaa naye. Kwa hiyo Diamond kwa Hamisa Mobetto ni mdhaifu. Na kingine ambacho anachojivunia Hamisa kwamba anasema yeye mwanaume yote ambaye ashaye kudate naye basi hawezi kuachana naye, kwa sababu silaha yake kubwa yeye kitandani ni mtamu, na hiyo ndio inapelekea Diamond kuchanganyikiwa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna uwezekano Diamond na Hamisa Mobetto wakawa bado wanadate kimya kimya, hali ya kuwa bibi Zuchu hajui chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera na kimemuumiza kinoma noma bibi Zuchu na kupanic na yeye, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amejibu na kusema kwamba hata kama mtu umezaa naye, haijalishi umezaa naye, upo kwenye mahusiano naye, sio na nini, ilikuwa zamani. Anachojua yeye sasa hivi Diamond ni yupo naye na anatamba naye. Hiyo ndio comment ya Zuchu kwa Hamisa Mobetto. Hiki ndio kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Je, wewe nini comment yako kwenye hili ambalo linaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Zuchu? Shusha comment yako chini, lakini usisahau ku like, comment chini ya video hii, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.